Peleke hewani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, uhali gani? Nimekusalimia kwa maamkizi mazuri kabisa ya Kiislamu na imani wewe ubuheri wa afya kabisa. Binafsi yangu mimi ni mzima. Nikukaribishe tena katika kipindi cha hashtag, kipindi chetu hiki bora kabisa ambacho huwa kinatujuza yale ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Najua umetumisi sana watu wa hashtag kwa sababu takriban kama mwezi mmoja hivi hujapata kutuona, hujapata kujua ni yapi ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Usiwe na hofu, tumerejea tena watu wa hashtag kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni hashtag mpya, imekuja kimuonekano mwingine kabisa. Naamini utaenjoy muonekano mpya wa hashtag hivi sasa. Naitwa Ali Mfaume, lakini siko peke yangu. Niko na brother. Kama ambavyo nimekuambia, hashtag sasa hivi ni mpya na ina muonekano mpya, lakini pia hata mshiriki wa hashtag ni mpya pia. Naomba ajitambulishe, watazamaji wapate kumuona. Sio mpya Africa TV, lakini ni mpya kwenye hashtag. Karibu sana brother.
Nimeingia katika kundi la hashtag, moja kati ya vitu bora sana. Kwa jina ni Idrisa Mwaita na sio mgeni.
Sio mgeni kwa watazamaji wa Africa TV, lakini ni mgeni kwenye hashtag.
Na
Tuanze kwanza, unajisikiaje kuwa miongoni mwa timu ya hashtag?
Alhamdulillah, kwanza nafurahi nimekutana na brother zangu ambaye kiukweli na enjoy nikiwa naye kama hivi, na natamani watazamaji nao wafurahi na hiki ambacho tutakuwa tumejumuika nasi ili kuweza kuwafikishia wao.
Na mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo, sisi tayari tumeweza kujidhatiti kwa uzuri kabisa kukuhakikisha basi tunakuletea yale yote ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunajua yako mengi sana, lakini kubwa tunaanza na hili. Siku ya jana mama amekabidhiwa ile taarifa ya kamati ambayo alikuwa ameiunda.
Naam.
Mama alitengeneza kamati wakati ameingia madarakani.
Ndio.
Namwongelea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuingia madarakani, huyu ni mama yetu.
Naam, mama yetu. Naam.
Baada ya kuingia madarakani alitengeneza kamati ya masuala ya afya, hasa kuhusiana na ugonjwa wa corona.
Ndio.
Ni kwa namna gani basi kama taifa tuweze kujitanabaisha na ugonjwa huu, ama tahadhari gani tunatakiwa tuchukue.
Naam.
Lakini mama hakutoa tu taarifa, akaunda tume ama kamati ambayo itafanya utafiti, kamati ya afya, baadaye ije ilete majibu ili tuweze kujua tunachukua tahadhari gani kuelekea ama kuliendea janga hili la corona.
Naam. Naam.
Jana taarifa ile imesomwa rasmi na mama ameweza kukabidhiwa.
Naam.
Taarifa ile ni miongoni mwa taarifa ambazo zimepata kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, hasa sababu ambayo imepelekea taarifa ile iweze kutrend ama kumake headlines katika mitandao ya kijamii ni kuhusu chanjo. Imeruhusiwa kwamba chanjo sasa inaweza ikatumika, chanjo iletwe, lakini katika ile chanjo taarifa ambayo imetolewa kwamba chanjo ile inatakiwa iwe huru, mtu ana uwezo wa kuchagua kwamba ni chomwe chanjo ama nisichomwe chanjo.
Na. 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 Yaani ni tegemezi ya mtu binafsi na anavyohitaji.
Inategemea na mtu mwenyewe. Sasa kama ambavyo tunajua Tanzania, wengine tulikuwa tuna akili zetu, lakini pia wengine walikuwa wanategemea majibu tofauti pengine kutoka katika kamati ambayo iliundwa na mama.
Naam.
Lakini baada ya taarifa hiyo, story hii imeenda viral, imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Watu wamecomment kwa wingi sana. Kila mtu ameweza kutoa maoni yake ama dukuduku lake kutokana na taarifa hii ambayo imetolewa jana na kamati, taarifa ambayo ilikuwa inahusiana na COVID ama ugonjwa wa uviko 19. Tunaona tukapite kwenye comment tuweze kujua ni kwa namna gani basi watu wameweza kurespond kutokana na story hii.
Na wakati huo kabla hatujaenda katika comment story hiyo ilikuwa ikielezea kwamba kamati ya tathmini ya corona iliyoundwa na rais imeshauri serikali iendelee na hatua ya kuendelea kuruhusu matumizi huru ya chanjo dhidi ya corona ya COVID-19 kwa kutumia chanjo zilizoorodheshwa na WHO.
Hiyo ndio ambayo ilikuwa taarifa rasmi ambayo imetoka jana. Sasa taarifa hiyo kama ambavyo nimekujuza mtazamaji wa Africa TV imepata kutrend sana na kugonga vichwa vingi vya habari.
Na.
Tuende tukaangalie ni kwa namna gani imepata mapokezi ya wananchi.
Na.
Wengi wameweza kupita humo bwana kaka Mfaume, na wameweza kueleza mengi, hasa hasa tukianza na kaka yetu huyu ni bingwa na 84 ambaye ameweza kusema mambo haya kama filamu, hakunaga tume inayounda halafu ije na mawazo tofauti na matakwa ya dunia. Na akaendelea kusema sehemu kubwa ya Tanzania hata huwajui kama huo nini wamesema hapa
Anasema hapa hata hawajui kama huo ugonjwa upo.
ugonjwa upo, maana hata kushuhudia mgonjwa ni nadra. Na pia akaendelea kusema pia sasa sijui why lipewe kipaumbele hivi as if ni tatizo kweli, na akaweka emoji pale akishika kichwa.
Huyo ni bingwa.
Sasa sijajua alikuwa na maana gani kushika kichwa hiki.
Umeona katika ukiangalia komenti yake hii hapa, anaonekana kwamba anasema kwamba Tanzania sio kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa sana hivyo, kwa sababu hata watu wenyewe ama sehemu zingine za Tanzania hawafahamu, kwa sababu pengine hawajawahi kushuhudia mgonjwa kwa hivi karibuni.
Naam. Ndio.
Lakini ukiangalia si sababu hasa ya kusema ugonjwa huu haupo. Umeona, tulikuwa nao awamu ya kwanza, awamu ya pili ukatokea, lakini pia katika ile taarifa ambayo imesomwa jana ya kamati inasema kwamba kuna uwezekano wa kurudi kwa awamu ya tatu ya ugonjwa huu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ikashauri pia chanjo iweze kutolewa.
Lakini bado kuna watu ambao hawaamini kama gonjwa hilo lipo.
Nadhani unajua ndo kama hivyo, Tanzania tuna baraka ambazo Mwenyezi Mungu nadhani pekee ametubariki kwamba pengine athari zake kwetu sisi ni chache sana kama ambavyo zinatokea katika mataifa mengine.
Ametubariki.
Na ndio maana pia Watanzania wana uwezo wa kusema vitu kama hivi kwamba hawaoni kama ugonjwa huu upo nchini Tanzania.
Naam, naam. Lakini katika comment ya pili ilidondoka hapo ni Precious Beth ambaye yeye alisema niliwahi kusema watasema chanjo huru, lakini itafika sehemu watatuzuia vitu vingine kufanya bila kuchanjwa. Sasa hapa kama nilivyomueleza kumuelewa, anazungumzia pia kuna baadhi ya sehemu huwezi ukapita katika nchi bila kupata chanjo hii.
Bila kupata chanjo hii.
Itaweza kuwa ni lazima, si hiari tena.
Kama ni mtu wa kusafiri safiri, maana yake ni lazima upate chanjo.
Lazima utakutana nayo.
Ina maana sasa tunajua kuna wafanyabiashara wengi ambao wanapenda kutoka nje ya nchi kama vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa. Mipakani hasa hasa huwezi kupita bila kupata chanjo hii.
Kabisa mtazamaji, wakati tunaendelea kupita na comment, wewe pia unaweza ukatupigia simu, yani ukatoa maoni yako, lakini pia tunapatikana mubashara kabisa kule Facebook, katika mitandao yetu ya kijamii Africa TV, unatupata Facebook Live, unaweza ukadondosha comment zako kule na tutakuja kuzisoma hapa.
Na
Lakini pia wewe ambaye uko nyumbani kwenye runinga yako unaweza kutupigia simu mubashara kabisa ukatoa maoni yako kuhusiana na swala zima la chanjo, huku Idris Mwaita akiendelea kupita na baadhi ya comment.
katika comment ya tatu ambayo iliweza kudondoka huko, Said Ginimbi, mimi kama mimi sidhani kama nitachomwa chanjo.
Yeye kakataa.
Yeye amekataa,
Yeye kama yeye hadhani kama atachomwa chanjo.
amejiona mimi sipo katika miongoni.
Tusiende mbali, uko tayari? Chanjo imesemwa ni huru. Una uhuru wa kukataa, una uhuru wa kukubali.
Kwa sababu ni uhuru, inabidi ujifikirie mara mbili. Inaweza ikawa na athari ama inaweza ikawa na faida.
Tayari wa kamati ambayo iliundwa imesema kwamba chanjo ile haina athari. Umeona? Na ni huru. Sasa swali langu kwako, leo hii chanjo imeletwa hapa Africa TV na miongoni mwa watu wa kwanza ambao wanatakiwa kuweza kupatiwa chanjo ni watangazaji wa Africa TV. Uko tayari?
Moja kati ya watu ambao naweza nikawa niko tayari kawa mimi, kwa sababu ni moja ambao nawakilisha nchi.
Sawa. Idris yeye anasema yuko tayari kwa sababu chanjo ni huru, ana hiari ya kukubali ama ana hiari ya kukataa pia.
Naam. Yeah. Katika comment nyingine pia Aled Nanine anasema tunachokitafuta tutakipata, maana viongozi wetu hawana amani kuona Tanzania hatuna corona, wanafanya kila namna kuifanya iwepo.
Hayo ni maoni yake yeye, lakini nadhani kama nchi au kama taifa linajitahidi kufanya kila namna isiwepo, na ndio maana pia inaletwa chanjo.
Yeah. Naam. Inaletwa juhudi kubwa kama hizi za chanjo ili tuweze kuepuka basi gonjwa hili la corona.
Sawa, hizo ni komenti za kwanza nne kubwa kabisa ambazo zinahusiana na story hii.
Naam.
Mtazamaji, wewe pia unayo fursa ya kutupigia simu na kutoa maoni yako, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii kule una uwezo wa kwenda kutuandikia maoni yako kuhusiana na chanjo hii, huku sisi tukiendelea kupita na comment nyingine. Na hii hapa ni comment ya Amina_K, yeye anasema heri iwekwe bila lazima na isiwe ya kulipia, mwenye kuhitaji ataifata, ambaye hataki aendelee na mbishe zingine. Umeona kwamba ambaye anataka ambaye hataki aendelee na mambo yake mengine.
Ameongea vyema sana kwa sababu kaongea vyema sana. Naam.
Sawa, mwingine ni huyu hapa anaitwa Maua_Akio, yeye anasema wapi? Wanasema wapi huru hiyo ya wapi? Ikishaingia wataanza tena kampeni kushawishi tudunge, kama sio kuweka masharti. Haya, yeye kasema hivyo na katabiri, ni utabiri wake huo. Unajua uzuri wa mitandao ya kijamii ni kwamba Chochote ambacho kinatokea katika mitandao ya kijamii mtu ana uwezo wa kucomment vile ambavyo yeye anaona ni sawa, anakuwa huru.
Unakuwa huru nacho
Ndio maana kwenye mitandao ya kijamii huwa kuna comment za tofauti tofauti.
na pia hata serikali pia mara nyingine wanapata ushauri kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna comment watu wanafunguka ambazo zinawapa hata miongozo ya kufanya jambo.
Mimi nadhani pia ni moja kati ya platform nzuri sana ya actually sio kuikosoa serikali, lakini kuonesha serikali baadhi ya vitu pengine ambavyo wenyewe hawajavifikia moja kwa moja.
Na na
Kwa sababu hata tunaona kumbe mimi nilikuwa nadhani taarifa ambazo tunaziona sisi kwenye mitandao ya kijamii labda kama ni Instagram na wapi haziwafikii pengine viongozi, lakini ukweli ni kwamba zinawafikia.
ndio na
Mara kadhaa nimekuwa nikimsikiliza toka enzi za hayati Dr.
na
John Pombe Magufuli, alikuwa akisimama anasema naona huko kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema hivi na hivi, na analijibia lile swala.
na
Maana yake kwamba kumbe hii mitandao ya kijamii ina nguvu pia.
kwa pia ina nguvu na pia inakuwa ni njia nzuri ya wao kupata miongozo kuna nini kinaendelea katika na
Yeah. Inawakumbusha pia viongozi wetu mbalimbali. Ndio maana watu wanaandika hivyo, ni vizuri pia. Sawa, tutapita na comment nyingine. Huyu hapa anaitwa Masudi Daskills. Comment yake ni ndefu kidogo. Yeye anasema ila hii chanjo kwa nini wasingeanza na wabunge kwanza alafu viongozi wa juu? Akasema hivyo. Alafu akasema kisha wakishapata matokeo yake baada ya miezi 6 sasa ndo wanakuja kwa raia. Yaani tufanye kama muswada na sheria. Anasema hatua kwa hatua na wananchi wawe wa mwisho kama maisha yao, maana huko kwa wananchi ndo kunakotoa viongozi. So as kama itakuwa na madhara bora ianze juu kwa wachache ili huku chini tusije tukapoteza viongozi wa baadaye. Ni ushauri tu jamani.
yeye ameamua kudondoka na komenti yake hiyo akisema kwamba viongozi wanaanziaga chini. Kwa hiyo maana yake kwamba hata wakianza wakubwa tutapata viongozi wengine, lakini huo ulikuwa ni ushauri kiupande wake na jinsi ambavyo ameweza kujiachia katika
Nimependa alivyomalizia kwamba sije mkachukulia kwamba ni serious sana, ni ushauri tu amepata kutoa. Sawa, huyu hapa mwingine ni GM Mahita. GM_Mahita, yeye anasema watu wanaoogopa kufa wanavyopinga hili. Hapa ndio utagundua kuwa kuna watu wana dhambi na maovu mengi. Unasali na kuswali sala zote, unaogopaje chanjo? Unaitaka pepo, unaogopa kifo. Ah, jamani, kwa nani kasema chanjo inasababisha kifo?
Kama umeelewa hapa. Yeah, inawezekani kwamba wewe ukawa unasali unaogopa kifo afu uje uogope chanjo. Ni kitu kigumu, sio kitu cha kuogopa, kwa sababu ni kitu ambacho kinakufanya pia, kwa sababu katika uongozi hata katika dini inatuambia ukisikiliza uongozi katika ile njia ambayo iko sahihi, pia ni njia nzuri ya wewe kwenda katika sehemu nzuri huko mbinguni.
Kwa chanjo sio kitu cha kuogopa. Sawa, tumalizie na comment ya mwisho katika story hii. Huyu hapa anaitwa official underscore Betha. Yeye anasema kama mlivyoleta ripoti na uamuzi wa kutaka watu wachomwe hizo chanjo, wekeni na mahali zilipotoka hizo chanjo tujue ni kutoka kampuni gani, na pia mtupe na faida ya hizo chanjo, kwa sababu nchi kama India wananchi wake wamechomwa hizo chanjo, lakini kwa sasa imekuwa ni nchi inayoongoza kwa watu kupoteza maisha kwa sababu ya corona. Je, serikali haioni kama chanjo hizo hazina faida kwa sasa? Kwa nini wasitafute njia mbadala kuliko hii chanjo? Ndivyo hivyo, mtu anaweza kutoa komenti yake. Tumezungumzia swala zima la komenti ambazo watu wanazitoa katika mitandao ya kijamii ni katika namna ya kuionyesha serikali ama kuonesha uongozi yale mambo pengine ambao walikuwa hawayaoni.
Na
Ni moja kati ya komenti nzuri sana.
na
Tuambieni hizo chanjo zinatoka katika makampuni gani? Tumepata kuona taarifa mbalimbali zikizungumzia chanjo hizi.
na
Kuna chanjo ambayo ilikuja mwanzo inafahamika kama AstraZeneca.
na
Ikaonekana kwamba ina madhara makubwa sana kwa watu na inasababisha pengine kuganda kwa damu na vitu vingine kama hivyo.
na
Sasa leo hii tumeambiwa nchi yetu iruhusiwe chanjo, ifanywe kuwa huru, lakini tunaona kuna taarifa zingine kwa taarifa ambazo zinatoka katika mataifa mengine nasema chanjo hizi zina madhara.
na
Serikali inatuthibitishiaje kwamba chanjo hii inayokuja hivi sasa ni ya huru, yani ina faida, haina madhara, ili watu tuweze tukaipate chanjo hiyo?
ina. Lakini hapo hapo kwa kukazia Brother Mfaume, sisi kama Watanzania kama ulivyosema, sisi tumejaliwa kitu fulani kama sisi, lakini uaminifu wa kuamini kuwa hiyo chanjo iko sahihi ni mpaka matokeo yaonekane.
Ni mpaka matokeo.
Kwa hiyo na hilo pia tulibebe.
Kuna brother hapa. Lakini ngoja nikwambie pia miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wapate chanjo wa kwanza walitajwa hata jana wakati mama anapewa ile taarifa ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari pia wanatakiwa ni wawe ni watu wa miongoni wa kwanza kuweza kupata chanjo, kwa sababu ni watu ambao wana harakati nyingi, leo wametoka hapa wameenda hapa. Kwa hiyo nadhani tujiandae, tutafute namna ya kujiandaa kuweza kupokea chanjo hiyo.
Na ndio maana nikasema niko huru pia.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni story ya kwanza ikihusiana na kuruhusiwa kwa chanjo na kufanywa kuwa huru.
kwa Watanzania kuweza kupata chanjo hiyo.
Na.
Unaweza pia ukatoa comment yako wewe. Hizi ni comment mbalimbali ambazo tumepata kuzitoa katika mitandao ya kijamii. Wewe pia unayo fursa hiyo adhimu kabisa.
Na.
Unapita kule, tuko live hivi sasa katika Facebook, unaweza ukaacha maoni yako kule, lakini unayo nafasi ya kutupigia simu hapa hapa hivi sasa. Nambari za simu utaziona kwenye runinga yako muda si punde. Unaweza ukatupigia pia ukatoa maoni yako. Idris, tuende kwenye story ya pili.
Katika stori ya pili iliweza kufahamika mfalme huu. Katika stori ya pili kumekuwa na maongezi mengi sana, lakini japo tumekuja nayo machache, lakini kuna stori kubwa sana ambayo imezidi kutrend huko katika mitandao ya kijamii, na stori yenyewe ni kuhusiana na mtandao wa 5G.
Ndio 5G,
Tunafahamu kuwa tuko katika 4G sasa, lakini sasa hivi tumeambiwa tunaweza kuingia katika 5G, lakini watu wamekuwa na komenti nyingi sana 5G na 4G.
4G.
4G wanasema bado haijawa hata katika sehemu baadhi ya maeneo, lakini wanaingiza 5G vipi?
Haijafika kwenye baadhi ya maeneo.
Kwa hiyo tukaone story hii, story moja ambayo kikweli imetrend sana, na kama unavyoweza kuelewa, amesema hapa Tanzania mbioni kuanza kutumia 5G. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania Dr. Jabiri Kuena amesema kuwa Tanzania inaelekea kutumia huduma ya 5G.
Ya 5G. Ina maana hiyo ni kasi ya ajabu, kasi ambayo ni kubwa sana.
Kasi kama tulikuwa 4G sasa ilikuwa ni kasi, tunakwenda kwenye 5G.
Sasa tunaenda 5G.
Kwa hiyo tuwe tayari.
Ulishawahi kukaa kwenye simu yako ukaona imesoma pale 4G?
Yeah.
Yaani pale pale kwenye kile huwa mtandao unasoma pale juu. Mimi huwa naona H+ kwenye simu yangu.
Mimi
Nikiona sana kubwa basi naona 3G. Kwako ushawahi kuona 4G ikisoma?
hata sasa hivi iko 4G.
Kwako iko 4G. Ngoja niangalia kwangu hapa.
Mimi kwangu iko 4G.
Kwangu mimi bado iko H+. Kwako iko 4G.
Basi sisi kuna ambao tushatangulia.
Ngoja tuwasikie watu mbalimbali kwenye comment wenyewe wamezungumziaje swala hili la kuja kwa kasi ya 5G.
Na.
Tukaanza kupita na baadhi ya comment. Comment ya kwanza inatoka kwa huyu anaitwa Musolin TZ 2020. Sawa, yeye anasema hii 4G tu imeshawashinda, 5G mtaiweza kweli?
Na.
Kauliza hivi. Anasema wekeni nguvu kwenye kusambaza miundombinu ya mtandao, acheni kukurupuka mambo makubwa ambayo mwisho siku mnaishiwa kuwa babaishaji tu. Hakikisheni mitandao inafika maeneo yote nchini na inapatikana kwa uhakika. Maeneo mengi internet ni H+ na 3G. 4G ya kuvizia vizia tu. Umeona kwamba 4G kuna baadhi ya maeneo haijafika.
Huyu ameweza kuongea vyema sana kwamba kuna mahali ambapo hata mtandao wenyewe hata hiyo H+ pia hakuna.
Inaleta shida pia, inaleta matatizo.
Kwa hiyo lakini ukiwa na 4G inashika kwa bahati bahati. Vipi sasa katika 5G?
Tusubiri tuone. Ngoja tupite na comment nyingine, comment ya pili ya mtu huyu anaitwa mjomba underscore wangu. Sawa, yeye anasema ya nini 5G inatukimbizia wapi eh? Kama tunanunua GB 3 kwa 10,000, bora kuboresha vifurushi ndipo mwanze kutukimbiza na 5G. Nadhani ni kitu cha msingi sana. Ukiangalia bei za vifurushi, kuna taarifa ambayo ilitoka. Unajua sisi Tanzania japo tunalalamika vifurushi ni bei kubwa, lakini kuna takwimu ambayo ilitoka inaonyesha kwamba sisi Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo masuala mazima ya internet ziko bei za chini sana.
Na
Yaani hiyo ni takwimu kabisa, walikaa watu wakafanya tafiti katika nchi za wenzetu huko, kununua tu bando watu wanatumia hata ukijumlisha kwa ukibadilisha kwa pesa ya Kitanzania takriban 100,000 na mtu amenunua labda bando la kutumia wiki moja.
hiyo ni tathmini.
Lakini huku Tanzania mtu labda unatumia shilingi 2000 au 3000 na bado tunalalamika.
3,000 tunalalamika
Actually ni kwa sababu ya aina ya maisha pia ambayo sisi tunaishi na uchumi na hali ya kiuchumi na vitu vingine kama hivyo.
ya ambayo tunayo pia ya. Kwa hiyo lazima tena wao pia wanavyotupelekea bei za juu za vifurushi watuangalie na sisi.
Ukiangalia comment ya jamaa hapa, maana yake inaonyesha kwamba tukiweka 5G maana yake akiweka GB 3 zinaisha haraka. Sababu zinaenda faster.
Yeah.
Jamaa 5G maana mtandao una kasi wa ajabu. Kwa hiyo zile GB 3 zinaweza zikatumika ndani ya siku moja.
Kwa maana yake kwa hiyo pointi yake hapa tusiende katika 5G, tubaki huku chini.
Tushushe kwanza bei ya vifurushi. Sawa, comment nyingine ni kutoka kwa Solomon M599. Yeye anasema dunia inaenda kasi sana. Mwenye ufalme wake yuko spidi kuhakikisha anaweka watu wote mateka. Ashukuriwe Mungu mkombozi wa wanadamu wenye hekima na macho ya kuona na kuweza kutambua nyakati na hivyo kujiandaa. Jana tumeambiwa chanjo, leo 5G. Sijajua mahusiano yake, ila naona tuna turn around kwa spidi kubwa sana.
Na yeye ameweza kudodosha komenti yake kwa namna hiyo.
Maoni ya kichambuzi hayo, na ni maoni mazito sana ambayo ameweza kuyatoa.
Sana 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 sana.
Comment ya nne inatoka kwake king_Faisal_80.
Yeye anasema kwamba hiyo 3G hadi leo haipandi vizuri. 4G ndiyo kabisa, hakuna hata mtandao mmoja inayofika. Alafu mataka leta 5G.
Acha tusimalizie.
Acha tusimalizie. Acha tuache hivyo. Mtazamaji, hizi ni comment mbalimbali kutoka kwa wadau katika mitandao ya kijamii. Wewe pia unayo fursa hiyo ya kuweza kutoa maoni yako. Unapita kule Facebook, unaandika, unatupigia simu hapa na unaweza kutoa comment yako. Tuendelee na comment.
Wakati watazamaji wetu wanajiandaa kutupigia simu kwa kudondosha komenti zao pia katika mitandao yetu ya kijamii, twende na hii. Juma Ibrahim TZ anasema sasa hiyo 4G haijaonea Tanzania nzima, leo mnataka kuingia kwenye 5G. Na sio hivyo tu, sehemu nyingine hata network ya mtandao wowote hakuna, means hakuna mawasiliano.
Ukisafiri mfano ukiwa unapita maeneo ya polini polini, mara nyingi network huwa inakuwa haishiki. Ni kwa mitandao michache sana ambapo network huwa inashika.
Na
Sasa usiombe kutokee hiyo alafu gari lipate matatizo, alafu nataka kuwasiliana network haishiki.
hiyo ndio mambo kula nauli uone.
Kula nauli ujue chocho.
Twende na comment nyingine. Shaban Kitowi yeye anasema ushauri wa bure kabla ya kuanzia 4G. Ushauri wa bure kabla ya kuanzia 5G, mmalize kwanza tatizo la network. Naye akasisitiza pale pale katika comment ya iliyopita.
Tatizo la mtandao.
Lakini katika comment nyingine Kapuga Alpha 8423 yeye anasema labda kwenye bodaboda itafaa, maana hata hiyo 3G bado inasumbua, kuna sehemu network hakuna kabisa.
Ndio haya haya ambayo tulikuwa tunayazungumza mwanzo, na ndio maana nikakuuliza hapo mwanzo kabisa, wewe kwako inasoma ngapi? Mimi kwangu huku inasoma H+.
Au ni kwa baadhi ya maeneo.
Nadhani ni kwa baadhi ya maeneo.
Basi itakuwa simu. Kwa nini mimi kwangu nasoma 4G?
Unatumia mtandao gani? Sawa, uhifadhi huo mtandao.
Natumia
Tutakuwa tunafanya matangazo hapa. Tuendelee na comment.
Katika comment ya mwisho katika eneo hilo, kuna comment bado sio ya mwisho.
Bado naona bado zipo.
SK Senior anasema tuambieni kwanza 4G inaweza kudownload 10 Mbps kwa dakika ngapi? 4G yetu yenyewe ya uongo tena, 4G mbali 3G tu yenye 3G tu, alafu akamalizia yetu ya makando kando na tufika huko, afu akacheka hahaha, si wazee wa kuparamia vitu tu. Kama
Unajua nilikuwa nawaza kitu kimoja kwamba kama mpaka mamlaka husika ya mawasiliano imekuja na taarifa hii, maana yake pengine imefanya utafiti na imeona kabisa kuna namna bora ya kulifanya jambo hili liende.
na
Labda mamlaka tu haijakaa chini na imekurupuka na kuleta taarifa hii.
na
Naamini ipo mikakati ambayo imeandaliwa kabisa, mikakati rasmi kuhakikisha hii 5G itakuja kufanya kazi na pengine swala zima la network litakuwa sawa. Tuwe na imani na mamlaka na tusubiri. Tumeambiwa bado haijafika, ila Tanzania inatarajia kuingia kwenye 5G.
sawa.
Tusubiri tuone.
Vipi sasa katika kule ambapo hata mtandao network tukushika?
Ndio tayari tumeambiwa waboreshe sasa. Kwa wanatakiwa, sijui, tusubiri tuone.
Comment nyingine inasema Sansoge_TZ, hii inanikumbusha wale wanafunzi waliokuwa wanakimbilia kusoma topic za mbele kipindi cha likizo, wakati za nyuma bado hawajazijua vizuri.
Yeah, it's called. Sawa.
Tanzania hata hiyo 3G tu kuna maeneo haipo. Hiyo 4G ipo baadhi ya miji na sio mkoa mzima. Leo tunaanza heka heka za 5G, alafu akacheka pale.
Kwamba unaanza kusoma topic za mbele, za nyuma bado hujazimaster vizuri. Hayo ni maoni mbalimbali ambayo wadau wanaweza kutoa katika mitandao hiyo ya kijamii.
Na
Tumalizie na comment ya mwisho kabisa katika story hii, na comment hii inatoka kwa Kia Winakite, ameandika kwa lugha ya Kimombo huyu.
na
Anasema, how safe is our personal and national security data? Ameuliza usalama kwanza wa taarifa, ama zile taarifa ambazo tunazokuwa tunatumia katika mitandao ya kijamii.
na
Je, ziko safe kiasi gani ama ziko salama kiasi gani? Anasema have we developed our own security procedures to counter phishing of TZ data which might incognito be dumped at a secret center in Beijing? 5G Huawei technology is not being deployed in the USA, UK and other countries due to security risk involved.
voice.
Yeye amesema kwamba 5G imepingwa ama imeweza kukataliwa katika baadhi ya mataifa ambayo yameorodhesha hapa kama vile US na UK kwa sababu inaonekana kwamba taarifa Haina ulinzi ama usalama wa baadhi za taarifa za watumiaji. Imeonekana kama ni aina ya teknolojia ambayo taarifa zake hazijahifadhiwa ama haziweki kuwa sealed. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnawasiliana alafu taarifa zenu zinaweza kuona na watu wengine. Kwa hiyo ameuliza kuhusiana na safetness za message ama taarifa za watumiaji wa 5G. Mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo ambavyo tunaendelea kukujuza ama kukupasha yale ambayo yanatokea katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Hivi sasa tunakwenda mapumziko mafupi, alafu Idris tukirejea tunamalizia na stori zingine mbili.
Hali nzuri ya mwili bila maradhi huitwa afya. Ili uwe na afya njema ni lazima utambue kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga bora zaidi kuliko zote ni kuwa na elimu na uelewa juu ya magonjwa na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ili kuhakikisha unapata elimu na uelewa juu ya magonjwa, nitakuwa nikikuletea hapa madaktari tofauti tofauti kuzungumzia magonjwa mbalimbali hapa hapa katika Daktari Wako. Daktari Wako kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena, bado tuko na wewe kuhakikisha tunakufahamisha, tunakujuza, tunakupasha na kukuhabarisha yale ambayo yametrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tumekupasha makubwa mawili mwanzo. La kwanza ni kuhusiana na chanjo, la pili pia ni kuhusiana na 5G.
Chanjo.
5G ambayo inatarajiwa, mtandao wa kasi zaidi duniani.
Mtandao wa kasi zaidi.
Ukija wewe nadhani itakuwa ni hatari sana.
Na
Sawa, na tukapata kupita na baadhi ya comment ambazo watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii wameweza kuzungumza na kuweza kuandika na vitu vingine kama hivyo. Hivi sasa tunapanda ndege, tunapaa kidogo, tunahama katika anga ya kitaifa, tunakwenda katika anga za kimataifa, mambo ambayo yanagonga vichwa vingi sana vya habari.
mataifa. Naam.
Hili ni jambo kidogo ambalo la kusikitisha Idris.
Naam.
Ni mapigano ambayo yanaendelea hivi sasa.
Naam.
Kila kukicha tunaendelea kupokea taarifa mapigano ambayo yanaendelea kutokea Palestine na Israel. Miongoni mwa vitu ambavyo kiukweli vinazungumzwa sana katika kila pembe ya dunia, swala hili limekuwa likizungumziwa.
Ndio.
Mauaji yanayoendelea kutokea ni mengi sana, na mpaka hivi sasa ni zaidi ya Wapalestina 200 ambao wameweza kupoteza maisha yao, lakini majeruhi ama mamia wao wakiweza kujeruhiwa. Lakini juzi tulipata kuona gorofa katika upande wa Gaza baada ya kushambuliwa ama kupigwa bomu kutoka na upande wa Israel likianguka likiporomoka na kupelekea mauaji ya mamia ya Wapalestina, lakini pia majeruhi wengi sana kuweza kutokea.
Naam.
Taarifa hii imekuwa ni taarifa ambayo inaumiza vichwa vya mataifa mengi sana duniani. Mataifa mengi imekuwa likizungumzia swala hili, hasa kukemea hiki ambacho kinatokea kati ya Israel na Palestina, kwa sababu kimeonekana si kitendo cha kiungwana na kinagharimu maisha ya watu. Kina mama na watoto wanapata kuweza kupoteza maisha yao. Watu mbalimbali wameweza kujitokeza kuzungumza na kukemea katika mitandao ya kijamii, ukiachilia mbali mataifa, lakini hapa pia ndani wa Tanzania ama wananchi wa kawaida pia wameweza kuandika katika mitandao ya kijamii. Tuende tukapite kwenye comment tuone watu wanazungumzaje. Idris.
Kwangu kabla sisoma comment, kwanza kwangu mimi pia ni jambo ambalo la kusikitisha kuona wanadamu wenzetu ambao wanamwaga damu pasipokuwa na sababu.
Kabisa.
Pengine sababu hizo zinaweza zikawa Mwenyezi Mungu awanusuru pia.
Kabisa.
Lakini katika comment huku comment ya Asha_Sarota ameweza kusema damu za watu haziendi bure, hasira ya Mungu ikaonekane kwa waliokatili maisha yao.
Sawa, yeye kasema hivyo huyu Asha.
Huyo ni Asha Sarota. Lakini mwingine ni Alpha Kasim. Anasema Israel ni kijinchi cha Kigali japo ni kijinchi cha kigaidi japo washirika wao hawawezi kuwaita jina la ugaidi. Matukio yao dhidi ya Wapalestina wanadhihirisha wazi kwamba wao ni magaidi na magaidi wengine tu.
Kinachotokea Palestina kwa kweli kinasikitisha sana. Watoto wadogo, kina mama, tunapata kuona wanaonekana wakiweza kuwa wamejeruhiwa ni hatari sana hii
Naam. Lakini pia katika comment nyingine Juma_Jedi anasema mnatia udini katika hili suala na mnajitoa ufahamu, lakini ukweli ni kwamba Israel anakalia kwa mabavu ardhi ya Palestina. Mwalimu Nyerere Mkatoliki na aliyependa dini yake na pengine alikuwa anaijua Biblia kuliko nyinyi siku zote, alisimama na Palestina. Akasema na alionyesha hili wazi wazi. Tatizo lenu hamjishughulishi kujifunza, mnaishi kwenye ujinga hali ya kuwa mnajiona mna maarifa.
na maarifa. Kiukweli ni watu wanahitaji kufahamu. Unajua watu wamekuwa wanakimbilia, ukiangalia huwezi ukahukumu moja kwa moja kwamba eti Waisraeli wako sawa, kwa sababu ambazo labda zipo, wengine wanaleta sababu za kidini, lakini ukiangalia kama ni taifa ambalo labda kweli wangekuwa wana imani thabiti na wanajua kile ambacho wanachokifanya, wana hofu ya Mungu, kinachotokea si kitendo cha kiungwana kabisa.
Na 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 kabisa kabisa.
Kinachoendelea na kutokea hivi sasa si kitendo cha kiungwana kama ambavyo watu mbalimbali wanapata kucomment katika mitandao ya kijamii tunavyoona.
Naam. Naam. Mwingine anajiita AMG__score. Anasema siamini kwamba dunia inaiogopa Israel, ila Israel wanatumika kwa maslahi ya watu fulani.
Sawa, ni comment hizo ambazo watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wanapata kucomment. Wewe pia mtazamaji ulioko nyumbani hivi sasa una fursa hiyo ya kutupigia simu hapa mubashara na wewe kuweza kusema unalizungumziaje swala hili hapa.
Naam.
Wewe pia kuweza kutoa maoni yako, huku sisi tulikuwa tunaendelea kusherehesha na kupita na baadhi ya comment za watu katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa mwingine anaitwa Angelas, yeye anasema Mungu awatangulize watu na jamii zote zinazopinga udhalimu wa Israel inshallah. Inshallah, yeye ameisha kusema hivyo.
Moja kati ya jambo zuri sana ni wote wanaodondosha komenti zao, wanaoombea waweze kuwa katika hali nzuri kila siku.
Na moja ya kitu kizuri Idris nimepata kukiona juzi ni kutoka nchini Kenya.
Naam. Naam.
Kuna wanaharakati ambao sio Waislamu wamesimama, wameandamana kwa pamoja, wamefanya maandamano ya amani na kupinga kinachoendelea kule Palestine, na wakiwa wamevaa t-shirt yenye hashtag ya Free Palestine.
Naam. Naam. Naam.
Umeona, ni moja kati ya kitu kizuri sana. Unajua hili swala si swala la udini. Linapokuja swala la mwanadamu mwenzio anatolewa uhai wake, basi tunapata kuona ni watu mbalimbali wameungana kuweza kupinga kile ambacho kinatokea Israel, kwa sababu sio kitu kizuri, sio kitendo cha kiungwana kabisa.
Naam. Yeah. Hakika hakika hakika.
Sawa, mwingine ni anaitwa Nuhuradhia, yeye anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani sijui hasa kwa nini wanaamua kumwaga damu kijinga. Hivi hakuna hata huruma jamani? Yekaishia kusema hivyo na kuuliza hivyo.
Yeye hiyo pia ilikuwa ni comment yake.
Sawa, mwingine ni Woodma, yeye anasema haiwezi kupatikana suluhu yoyote kwa sababu UN yenyewe ndio chanzo cha migogoro kama hiyo, then wanakuja kama wasuluhishi. Ni maoni hayo ambayo hata wewe pia ulioko nyumbani unayo fursa ya kuweza kuyatoa, ukatupigia simu ukatuambia, ama wewe ambaye umekaa unatutazama sasa hizi kwenye simu yako ya kiganjani katika mtandao wa Facebook Africa TV, unayo nafasi ya kuweza kuandika kile ambacho unakifikiria na kukiona ni sahihi, kama ambavyo watu wengine wanaandika pia katika mitandao ya kijamii, na tunapata kusoma komenti zao hapa.
Naam.
J_TZA 93 ama 99, yeye ameandika kwamba Israeli ni taifa la Kiyahudi, ndo hawa hawa inasemekana walimtesa Yesu na ndo hawa hawa wanawatesa wa Palestina. Sio Muislamu na Mkristo anapaswa kuwaombea. Anasema so Muislamu na Mkristo anapaswa kuwaombea wa Palestina kwa nguvu zote.
Zote.
Ama kwa hakika tuungane pamoja kuiombea Palestina.
Naam.
Na mimi nafurahishwa sana na baadhi ya nchi ama baadhi ya mataifa na baadhi ya watu ambao wameanzisha movement zile za Free Palestine.
Naam.
Ni moja kati ya kitu kizuri na kina nguvu, kinachagiza kwamba kile ambacho kinaendelea kati ya Israel na Palestine si kitendo cha kiungwana hata kidogo. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka Palestine, taarifa ambayo kidogo tumepata kuipitia kwa huzuni kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea. Lakini hivi sasa tuhame kidogo, tumetoka Israel na Palestine huko katika Mashariki ya Kati.
Naam.
Hivi sasa tunarudi kidogo Afrika ya Kusini. Waswahili husema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Naomba nikuulize kwanza. Wewe umeoa.
Ya, mi hapana, mi bado.
Je, ukiwa na mke wako, alafu mke wako akaolewa na mwanamume mwingine, unalionaje?
Sio huyo sio wa kwangu tena. Wa kwangu yani nimemuoa mimi afu akaolewa na mwanaume mwingine, maana yake sio mke wangu tena.
Basi twende na hili.
Sawa.
Huko Afrika ya Kusini, wao kuna jipya huko ama kuna maajabu kama unavyoweza kuelezwa hapa. Afrika ya Kusini yapendekeza sheria kwa mwanamke kuwa na mume zaidi ya mmoja.
Subhanallah. Subhanallah.
Na mwanaume kuwa mwanamke zaidi ya mmoja, yani inaitwa haki sawa kwa wote.
Kwamba mwanaume aoe wanawake wengi, mwanamke pia aolewe.
Hii na wanamke aolewe na wanawake wengi.
Subhanallah.
Sasa sijajua katika ndani majukumu ya kifamilia itakuwaje.
Kwamba kwa hiyo yeye sasa mwanamke pia anaenda siku tatu kama ambavyo kama unapangiwa siku sasa nyono.
Na ukitoka tatu naye anatoka tatu.
Subhanallah. Ndio haya tunasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni kwa kweli.
Utaona ya Firauni. Twende tukadondoke na comment ambazo zimedondoka katika story kubwa kama hiyo. Mfalme Hamza kutupa comment ambazo zimedondoka humu.
Comment ambazo nyingi ambazo nimepata kuziona hapa, watu kwanza wameshtushwa na taarifa hiyo kwa sababu ni taarifa ambayo ama kwa hakika kwa mwanadamu yoyote mwenye akili na ambaye anafahamu uumbaji wa Mungu jinsi ambavyo ulivyo, ni taarifa lazima ambayo ushtuke.
Naam. Naam.
Tukianza na huyu hapa wa kwanza anaitwa Muja Mfiti. Yeye anasema kilichobaki ni kutubu tu kabla milango ya toba haijafungwa. Yuko sawa.
Kabisa, kabisa.
Kilichobaki ni kutubu kwa sababu mambo kama haya yakishaanza kutokea na kuendelea kama hivi, maana yake inaonyesha kabisa tuko sehemu za mwisho
Kwa sababu ni jambo la kumwomba sana Mwenyezi Mungu kabla dunia hii haijaweza kupinduka, kwa sababu tulipofikia sasa ni anga nyingine.
kabisa. Tuombe Allah atunusuru. Huku ni hatari.
Hii sio 5G tena.
Hii sasa hii nadhani sijui ni 6G kama imeshaanza kuwa hivi. Na kibaya zaidi Idrisa, kuna baadhi ya kina dada ama wanawake na kina mama wanafurahia hii kitu.
Naam.
Subhanallah.
Wapo ambao wamesema afadhali na sisi tuje nafasi.
Hatari kubwa sana. Huyu mwingine anaitwa The Best Doris. Yeye anasema ifike na bongo tu jamani. Ndio haya tuliokuwa tunayasema sasa.
Ifike na bongo waweze kuenjoy.
Mtazamaji, wewe pia actually sio kitu kizuri kabisa. Ni kitu ambacho kimetrend katika mitandao ya kijamii, lakini tupate funzo sisi kama jamii ambazo tunajitambua. Hichi kitu hata kwanza kinaenda kinyume na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, lakini kinaenda kinyume na maamrisho ya Allah Tabaraka wa Taala.
Naam.
Tuweze kujitafakari tunapoona vitu kama hivi vinatokea. Kuna watu wanaandika hapa, nasema tupo katika nyakati za mwisho. Pengine ni kweli. Tufanye sana ibada, tumuombe sana Mwenyezi Mungu na tufanye sana maghfira, kwa sababu ukishaona mambo kama haya yanatokea, hata adhabu zipo karibu pia.
Naam.
Huyu hapa mwingine anaitwa fertility_with forever. Yeye anasema mwe ndo vituko gani tena? Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Amin, amin, amin.
Amin, amin, amin.
Allahumma amin. Kabisa, Mwenyezi Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Na hizi sheria ambazo zinazaganzaga kama muswada hizi, baadaye huko sasa ukiachilia mbali vizazi vyetu hivyo vinavyokuja, yaani ukiachilia mbali sisi vizazi vyetu, sasa sisi watoto wako Idris, watoto wangu wataishi katika ulimwengu ambao utakuwa na mitihani mingi sana
Ndizo zinazokuwa. Ala tunusuru na inusuru vizazi vyetu vya baadaye.
kabisa. Allah atunusuru na atunusuru vizazi vyetu. Mtazamaji, wewe pia unayo fursa ya kutuandikia komenti, ya kutupigia simu na kuweza kutoa komenti yako. Swala hili wewe unaliona vipi? Unalionaje? Sawa. Mwingine ni Shizo Kajogo 7, yeye anasema dunia iko kasi sana. Yaani mwanamke awe anapanga zamu, du, Mungu bora awachukue wale tulio wema kabla ya kuona ujinga huu ukiingia nchini. Naona kama
Tunaweza kuwa tunacheka lakini moja kati ya jambo ambalo linasikitisha sana.
nasikitisha sana kabisa.
Naam.
Sawa. Yeye amesema kwamba da, bora tu Mungu awachukue walio wema. Ngoja nipite na comment nyingine. Huyu ni Rama Kabalele 39. Yeye anasema kuna habari alafu kuna habari mbaya.
Hazifai hata kusikia, iishie tu huko SA, South Africa, akimaanisha hivyo.
SA.
Kiukweli si taarifa nzuri wala si habari nzuri, lakini tuichukue kama somo, tuichukue hii kama funzo. Ni taarifa ambayo kiukweli imetrend katika mitandao ya kijamii, imegonga vichwa vingi vya habari, wengi wakiikemea kwa sababu sio kitu cha kawaida.
Naam.
Unapoanza kuona mambo ambayo si ya kawaida yanasherekewa na kufurahiwa katika kwa baadhi ya watu, jua kabisa tuko katika nyakati ambazo ni za hatari sana na tunatakiwa kukaa kuweza kujifikiria kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Tukamalizie comment Idris.
Katika hashtag ya wiki hii Africa TV imeweza kuona hashtag nyingi sana na ikiwemo ya Yus 1323, anasema hawajajifikiria kitu. Mwanaume mmoja anaweza kuwapa mimba zaidi ya wanawake mmoja, ila mwanamke mmoja hawezi kubeba ujauzito hata wa mwanaume wawili kwa mpigo. Halafu pia
Tutalazimishana sana.
tutalazimisha sana usawa, lakini hiki kitu ni kigumu. Badala yake inageuka kuwa ni madhara kwa mwanamke. Mfano, kila mwanaume akitaka azae naye, huko si ni kuzeeshana mapema.
Kuzeeshana mapema.
Yeye ameongea vyema sana sana sana.
Mno na pengine amewaonesha wanawake kwamba hili swala haliwezekani kwa kutumia lugha rahisi sana.
Haliwezekani na
Kwa sababu mimi nataka watoto watatu, mwingine pia anataka watatu, mwingine pia anataka watatu.
ataka watatu ni
Wewe utaweza kuzaa 9, kila mwanaume mpe watatu.
na hali ya kuwa mtoto mmoja unaweza kwanza umebeba mimba miezi 9 mpaka kujifungua umnyonyeshe miaka 2, miaka 3. Manake kwa wanaume watatu miaka mingapi?
Hakuna usawa hivi.
Hashtag imepita tena huko na ikamwona Rajab 5092, yeye anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa akipata mimba mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mbili, utaweza kutumudu sisi vibabe viwili, huku utumike na huku utumike.
Hapa sasa kwenye mtoto ni kitu ambacho pia unaweza ukafikiria na ukaona inakuwaje. Mtoto anakuwa nani?
Na
Kwamba anakuwa mtoto wetu. Kwamba bwana huyu mtoto wetu nyie sasa kina baba mliopo kama ni wawili au watatu. Actually tunatania, lakini sio vitu ambavyo vya kuentertain wala sio vitu vizuri.
Ni vitu vya kusikitika sana. Katika mwingine anasema ni Raymond Chau. Yaani hapa mwenyewe wanaona kama wanatengeneza, kumbe wanaharibu. Mungu tuepushe na hili balaa la usawa katika jamii. Subhanallah, da hatari sana.
Kiukweli ni hatari kubwa na Mwenyezi Mungu azidi kutuepusha. Hichi kitu ambacho kinaendelea sio kitu kizuri kabisa na wala sio kitu ambacho kinafaa kuweza kuigwa.
Naam.
Tuhakikishe tunaishi katika jamii ambazo tunapata elimu, tunapata maarifa ambayo yatatusaidia katika namna bora ya kuweza kuishi katika jamii zetu. Lakini pia vizazi vyetu tuweze kuvifunza, hasa dini pia viweze kuifahamu. Kwa sababu ukiwa na imani na ukiwa tayari una hofu ya Mungu na unamfahamu Mungu, vitu kama hivi huwezi kuvifanya na kwa sababu una hofu ya Mungu tayari.
Huwezi kuvifanya. Naam.
Tumalize na comment.
Comment ya mwisho ndugu yetu hapa Tunole _never fake anasema nimejikuta anatamani kufa, alafu akadondosha emoji ya kulia pale, akasema huku tunakoelekea ni kubaya zaidi.
Chozi.
Baada ya miaka 5 utasikia Tanzania napo wanapendekeza hiyo. Alafu akasema Allah atusame kwa kweli, maana mazambi tunayoyafanya yanaonekana kama hayatoshi.
Ndivyo hivyo nilikuwa nasema hapo, nakwambia kwamba ukiona kitu ambacho si cha kawaida, kitu cha ajabu, alafu kinaonekana kama ni cha kawaida, jua hizi nyakati tulizopo ni hatari sana na Allah anatakiwa aweze kutunusuru.
Naam. Naam. Cha kawaida tu.
Mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo. Sisi tunahitimisha hashtag kwa kukujuza wewe mambo makubwa manne. Tunajua yako mengi, lakini timu nzima ya hashtag baada ya kukaa na kufanya uchambuzi tukaona haya ndio tunatakiwa kuyapitisha na kukuletea wewe mtazamaji wa Africa TV kwenye runinga yako.
Naam.
Naamini umepata kuweza kufahamu yapi yanayoendelea katika dunia hii na yapi ambayo yamegonga vichwa vingi sana vya habari Tanzania na duniani kote kwingine. Tumepita Tanzania tukaona masuala ya chanjo ni huru, tusiogope. Imewekwa kuwa huru, kwa hiyo kama unawiwa kufanya hivyo unaweza ukaenda ukaipata. Lakini pia tumearifiwa kuwa 5G iko mbioni kuweza kutumika katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tukaenda huko Palestine tukaliangalia swala zima la mapigano yanayoendelea kati ya Israel na Palestine, na mwisho kabisa tumemalizia na SA ama South Africa kuhusiana na wanaita polyandry. Maana yake ni kwamba mwanamke mmoja wanaume wengi.
400. Naam.
Ni vitu ambavyo vya kustaajabisha sana. Wiki ijayo unataka tupite na nini kwenye hashtag? Tuandikie kwenye mitandao yetu ya kijamii, unatupata kama Africa TV2.
Unatupata pale, unaweza ukaandika kwamba kitu gani ambacho umekiona na unatamani next week Jumanne, siku nyingine kama hii ya leo, tupite nacho hapa kwenye hashtag, basi unatuandikia pale, alafu sisi tutakuja kupita nacho. Mimi naitwa Ali Mfaume,
Mimi ni Idrisa Mwaita,
tukuone tena Jumanne ijayo inshallah.
nikuache na homework. 5G ipo njiani, wewe hujafika hata 3G.
Ipo njiani.
Twende pamoja.
Sawa, inabidi tukimbie kidogo tuifuate 5G ilipo. Bye bye mtazamaji.